Na hii point ni tricky, hii point ni tricky. Hii point nitakupea, lakini utaifikiria kivyako depending na yule mtu uko na yeye, yule wife uko na yeye, we ndio unamjua, we ndio unajua familia yao, we ndio unajua watoto wako. So hii point ichukue with a grain of salt, na pia unaweza imodify juu hii point inaweza kuwa valid kwako na inaweza kosa kuwa valid kwako. Mwanaume, make sure ujipange kama mwanaume. Hebu angalia vizuri, angalia vizuri, cheki Kenya, ni wanaume wangapi wako over 70 wanaishi peke yao? Gishagi ama tao mahali wako tu lonely, wameishi ya family ni kaa haiexist. Reason, watoto wao walikuja US, wengine walienda UK, wengine walienda wapi? Walienda Canada. Unaniget? Watoto wao wakaenda huko wakasoma, wakapata masomo mzuri na wakagrow, na uliwasaidia, uliwalea, maybe ulikuwa buda poa ama buda mkali, whatever it was, but uliwalea. Eh? Na mali yako ulitumia yote mkiwa na wao, wife mkajenga na yeye nyumba, maybe yenye unaishi Kenya ama unaishi wherever, ama maybe uko huku uko 70 na wewe ni mwanaume Mkenya, hauwezi rudi home juu maybe home haujajenga vizuri, na maybe investment yako iko huku, retirement unalipwa huku, so unaona maybe ukae huku. But check hivi, hawa wanaume wengi wenye watoi wao wa diaspora wengi wengi utapata wazazi wa madhe wao, mama ya hawa watu, na nimeiona in many places, wamekuja US. Hawa mama wakikuja US wakiwa kaa 65, 60, bado wana nguvu, na wamama huishi kutuliko wanaume, na wao wa more active kutuliko for a longer period. We mwanaume umebidi ukae home, uretire kwa kanyumba kadogo mahali, maybe hauna pesa vile, uko na shamba, huwezi uza shamba. Hiyo ni position mbaya sana. Juu manze, kama mwanaume, especially kama waifu wako, hapa ndio nasema lazima ujue waifu wako venye yuko, na ujue watoi wako venye wako wana gravitate aje, na ujue in-laws wako vizuri. But buda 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 na manama, jijenge in a way that ukigonga ko ka 70 75 makagari ikiisha nguvu na nguvu zako ziishe, buda unakuwa useless. The older you grow as a man.